Jumatatu ya wiki hii ilikuwa ni siku ambayo NAY wa Mitego aachie wimbo wake ambao unaitwa Mama, lakini kwa bahati mbaya baada ya kupeleka BASATA na kukaguliwa ukaonekana una shida kidogo, ukapigwa chini. Sasa mengi yameendelea na bado mengi pia mtandaoni yanaendelea kuhusu utaratibu huu ambao BASATA amekuja nao kwa wasanii. Nay ambacho ameamua ni hiki hapa, na ameposti kwenye peji yake ya Instagram, alafu akaandika: kuanzia kesho nitakuwa nafanya taratibu za kujitoa wanachama wa BASATA. Kufuatana na sheria mpya, sitopeleka wimbo wangu wote redioni cause haitakuwa na kibali chochote cha kupigwa redioni kama sheria inavyotaka. Nitafanya muziki wangu mtaani. Hashtag Rais wa Kitaa. Kwa hiyo ambacho nakifanya NAY wa Mitego ni kujitoa wanachama BASATA, na kuanzia baada ya haya kukamilika hatapeleka wimbo wake wowote redioni, bali atakuwa anafanya mziki wake mtaani na sio kwenye radio wala kupeleka kazi BASATA. Hayo ni maamuzi ya NAY wa Mitego baada ya wimbo wake Mama na kuonekana pengine una shida. Kwa upande wake ameona sio sawa, na maamuzi ambayo ameyachukua ni haya kama msanii kujitoa wanachama BASATA na hatopeleka wimbo tena redioni, bali atafanya mziki wake mtaani. So hatujajua utaratibu ambao atautumia kufanya muziki mtaani vipi, kama itaruhusiwa kisheria au itakuwaje, hawe mwenyewe kama msanii amejipangaje katika hilo. Kwa hiyo kikubwa ndicho ambacho amekiamua Nay kuzungumza na mashabiki zake, ni kitu hicho, kujitoa wanachama BASATA, na hautosikia tena nyimbo za NAY wa Mitego redioni. Kila mtu amekuja hapa na kuandika ambacho ameona ni sawa. Yes, nimeona comment za wengi sana. Kwa mfano kama huyu amesema kamanda kashasema huko, alafu akaweka emoji za fire. Wengine wanasema ni jambo zuri mkubwa hapa na kuunga mkono. Yes, na wengi wanashangaa, wengine ndo kama hivyo wanamuunga mkono. Huyu ameandika nguvu moja akaweka alama ya ngumi kama kukubali. Huyu amesema kaa mziki unaenda kufa, maskini ya Mungu we, muwe mnatutumia WhatsApp tu. Naona wengine wanataka tu watumiwe ngoma kupitia WhatsApp. Yes, huyu hapa amesema Baba Yaga, akamwekea fire kipenzi cha Masela. Mashabiki zake kama wanamuunga mkono kwa wazo lake la kujitoa BASATA na kutopeleka ngoma redioni. Wengi sana hapa wanamuunga mkono. Huyu amesema mbona wimbo upo sawa? Yeah, huyu amesema ni kweli kabisa, kwa kweli ni hivyo tu. Kwa hiyo ukipitia asilimia 80 kwenye uwanja huu wa comment hapa, wengi wanamuunga mkono. Nikuachie wewe uniambie kwa maamuzi ambayo Nay anafikiria kuyafanya kuanzia kesho, kujitoa wanachama BASATA na kupiga chini ngoma zake kuwa redioni na mziki wake atafanya tu mtaani. Una maoni gani? Achia maoni yako tuweze kuona mtazamo wako katika hili ni nini.